Karibu tena kwa mara nyingine. Leo nitakuelezea namna ya kuondoa tumbo, yani kuwa na tumbo flati. Maana siku hizi imekuwa shida sana hususani kwa wanawake, wamekuwa na matumbo makubwa na wamekuwa wakihangaika sana katika kuyaondoa. Kwa hiyo leo hapa nitakujuza namna ambavyo unaweza kuondoa tumbo na ukawa na tumbo flati. Lakini inabidi ujue kwamba nini kinasababisha tumbo, yani kwa nini unakuwa na tumbo kubwa. Hii husababishwa na vyakula. Kwa mfano kutumia vyakula vya wanga kupita kiasi. Kutokunywa maji ya kutosha kila siku, yani wewe upo tu maji unakunywa kidogo, unatakiwa unywe maji mengi. Vile vile watu wengi wanakula chakula kizito muda mchache kabla ya kwenda kulala. Unapotaka kwenda kulala usiku unatakiwa kula matunda tu au mboga mboga. Chakula kizito unatakiwa ule kwa saa 12 mwisho saa 1. Baada ya hapo unakula matunda matunda tu na mboga mboga. Usile chakula kizito. Watu wanakula vyakula vizito saa 4, saa 5, saa 6, afu akimaliza kula anaingia kulala. Kitu kingine ni kukaa masaa mengi kwenye kiti. Yaani mtu amekaa tu, labda mfano ofisini, amekaa kwa muda mrefu kuanzia asubuhi mpaka jioni amekaa tu. Hiyo nayo inasababisha, kwa sababu mafuta yanaganda tumboni, yanakuwa yanatulia tu sehemu moja. Vile vile kitu kingine ni mazoezi. Watu wengi hawajishughulishi na mazoezi. Yaani mtu yupo yupo tu, atakufanya mazoezi hataki. Hiyo nayo inasababisha. Kitu kingine ni kama stress. Na vile vile kula vyakula vya kukaanga ama vinavyopikwa katika mafuta mengi, kwa mfano chipsi. Chipsi ndio zinasababisha kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye unataka kuondoa tumbo, kwanza jambo la kwanza acha kula chipsi. Vile vile acha kunywa bia. Vile vile acha kula nyama. Hivyo ni vitu ambavyo vinachangia sana katika kukupa tumbo. Sasa hapa nitakwambia sasa kwamba ni vyakula gani ambavyo unatakiwa kula au unatakiwa kufanyaje ili kuondoa hilo tumbo ambalo limekuwa likikutesa siku zote. Unachotakiwa kufanya, kuna njia nyingi. Kwa mfano njia ya kwanza, unaweza ukachukua asali na limao. Unachukua asali kama kijiko kimoja au viwili vikubwa vya vyakula vile, alafu na maji pembeni na limao. Unachukua maji ya limao, unakamua limao kwanza, alafu unachukua asali kijiko kimoja. Kama utakamua ndimu vijiko viwili na limao vijiko viwili, basi ile asali itakuwa kijiko kimoja. Unachanganya katika glasi ambayo inakuwa na maji, lakini sio tu, sio hivi hivi kidogo, yani glasi ambayo inakuwa na maji ambayo maji hayajajaa sana, hata kama yamejaa, lakini ili kupata ile nafasi ya kukamulia humo ndimu pamoja na kuweka asali. Maji yenyewe lakini yanatakiwa yawe ya uvuguvugu, unayanywa yote kwa mpigo. Lakini kumbuka, unatakiwa kufanya hivi asubuhi unapoamka, kabla hujaweka kitu chochote, hujapiga mswaki, hujafanya chochote. Jambo la kwanza unatakiwa unywe maji yawe ya uvuguvugu yenye limao pamoja na mchanganyiko wa asali. Na kama utaendelea kufanya hivyo na kuhakikisha kabisa utaona maajabu, yani utaona kabisa tumbo lako linavyokuwa linaondoka. Pia unaweza ukatumia tu maji ya uvuguvugu. Umeamka zako asubuhi unachemsha maji kabla, yani hiyo unatakiwa kabla haujala kitu chochote, unachemsha maji yako ya uvuguvugu kama lita 1 hivi, na unayanywa yote kwa mpigo. Yani hakikisha hata kama unakunywa kidogo kidogo, lakini hakikisha unamaliza yote hapo. Sio unakunywa unaondoka unarudi, hapo hapo unakunywa unamaliza, kwa sababu yataenda kuyeyusha mafuta na utakojoa sana. Ya itakusaidia sana hiyo. Kingine, mdalasini. Mdalasini, ujue mdalasini inafanya kazi ya kuchoma mafuta mwilini. Sasa unachukua kijiko chako kile kidogo cha chai kile cha mdalasini, unga wake ule. Hata kama una unga wake unaweza ukachukua magomegome ukatwanga ukapata unga. Unaweka ndani ya glasi moja tu. Yale maji yatakiwa ya moto, ya uvuguvugu, sio ya moto, sio ya moto kwamba ya kuunguza, lakini ya uvuguvugu ambao unaweza ukanywa kama chai. Unaona? Kwa hiyo unakunywa asubuhi pale, unaweza kuongeza kidogo na asali. Unakoroga, unakunywa kila siku. Yaani iwe ni utaratibu wako. Asubuhi kabla hujala kitu chochote, tumbo liko jeupe, na jioni kabla hujaenda usiku, kabla ya kulala, unakunywa glasi yako moja. Hii ni kwa ni zote, sio hii tu ya mdalasini, ni kwa zote nilizosema za hii na hii tiba hii ni asubuhi na jioni, itakusaidia sana. Kitu kingine cha muhimu sasa ni mazoezi. Pata japo hata nusu saa ya kufanya mazoezi, hakikisha unatoka jasho.
Kuna yale mazoezi ya kukata tumbo, na kuhakikishia ukiwa unatumia hivi hivi nilizokuambia, kunywa limao, maji ya limao, maji ya uvuguvugu, tangawizi, wengine unatafuna matango, kunywa maji mengi sana asubuhi ya uvuguvugu yale, usisahau na asali kidogo, alafu unafanya yale mazoezi ya kukata tumbo. Wiki yako moja tu tumbo litaisha. Kwa hiyo wale ambao ni matatizo ya matumbo wanajiuliza atafanyaje, kila siku mmekuwa mnatumia madawa hizi, mnakunywa dawa hizi, mwisho mtakuja kujiumiza bure. Tumia vitu hivi vya asili ambavyo havina madhara yoyote ili uweze kuondokana na hilo tumbo. Na achana sasa na kula hivyo vyakula ambavyo nimekuambia. Acha kula vyakula vya wanga sana, achana na minyama nyama hii, achana na kunywa bia kwa wingi, na mazoezi fanya kwa wingi. Bila shaka utakuwa umenielewa, na kuanzia leo utaanza hiyo program na itakusaidia bila shaka. Tukutane tena wakati mwingine. Bye.